Niambie sasa leo unamwambia vipi kwanza, tukianza na CEO wa timu ya Simba, kwa sababu najua amepokea maneno mengi, watu wamezungumza vitu vingi mitandaoni. Leo umepata nafasi ya kufika hapa, unamwambiaje?
Sio kwa cha kwanza nampa pole kwa Haji Manara kwa kifo chake. Cha pili kwa CEO wetu mimi saluti sana na heshima kwake. Hakuna mwanadada mwingine. Yaani ukimtoa Mwanamisi mchezaji wa Simba Queen, sio saluti kwa, sina namba yake na wala sina uwezo wa kumfikia, ila saluti sana. Saluti.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamchukulia kwamba kwa sababu yeye ni wa jinsia ya kike basi hatakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuhimili wachezaji kama ambao walikuwa umewataja kina Kagere na watu wengine, lakini tunaona mpaka sasa hivi Simba inazidi kusonga. Hebu watoe wasiwasi wana Simba pia ambao hawamwamini sana kihivyo.
Ni kweli uelewa tofauti. Nchi yetu sisi ya Tanzania na mikoa zaidi ya 67. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawajafanikiwa kumaliza kupata uelewa. Kikubwa tumwamini yule dada ni wa kweli, anaweza. Tumezoea kutoka kwenye robo finali, hatua ya makundi kuingia robo finali. Sasa hivi tunagombania kwenda nusu finali. Dada saluti sana. Sana, zaidi ya sana, zaidi ya sana, zaidi ya sana. Sio mimi saluti. Mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi. Ila
Mwanzoni ulipokuwa unaambiwa kwamba sio yote anaenda kuwa mwanamke, mwanzoni ulikuwa una picha gani?
sielewi. Nilikuwa nimekataa kabisa, sema tu nilipoteza paka kadi. Kweli nilikuwa simuelewi.
Uliichana?
Nilichana ila please, yani nimesema nisamehe, lakini nimemuelewa yeye.
Sasa ni Mwana HAS_BILLION, nimepata nafasi ya kuweza kukutana na shabiki wa timu ya Simba, moja kati ya mashabiki ambao tumeona kwenye mitandao ya kijamii wakiandika mambo mengi sana kuhusiana na mechi ya Kaizer Chiefs pamoja na mechi ya Simba. Kwanza kabla sijaongea chochote kile, brother, mambo vipi?
Safi na wewe?
Uko fresh?
Niko fresh.
Hivi yale maneno ya kusema kwamba Kaizer leo anakufa 8, 9 ngapi, ulikuwa unatoa ujasiri wa kuongea wapi?
Tumejipanga kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, na tunajiamini sisi kama sisi wa Tanzania tunatakiwa tutumie uwanja wetu vizuri kama yeye alivyotumia vizuri kwao. Ndio maana nasema tunajiamini. Ndio.
Na kwa sasa hivi Kaizer Chiefs wameshafika Tanzania, wako Tanzania na ni moja kati ya timu ambazo naamini kwamba kwa asilimia kubwa sana leo na zenyewe zimejipanga kwa ajili ya ushindi. Unawakata vipi mudi yao?
Waambie, mimi nawaambia wawai, wasio kama Yanga, wasije wakakimbia mechi. Wasije wakakimbia mechi, wawai muda. Saba za kwao zinawahusu wiki. Goli 7 7 7. 1 2 3 4 5 6 7.
Bwana,
Ndio.
ni kitu gani ambacho kinakupa uaminifu kwamba lazima washinde? Kwa sababu najua hata siku ile tulivyoenda Afrika Kusini mlikuwa mmejipanga mjue nyie.
Ndio. Ni kweli.
Kitu gani ambacho leo kitawapa utofauti?
Utofauti kwanza, kule tulikuwa ugenini. Ila cha kwanza tulimprove kuchezea mpira. Ila idadi ya magoli au bahati mbaya kutokufunga haikuwa upande wetu, tukafungwa. Hapa sasa tunatakiwa tucheze mpira uwanja wa nyumbani kwa kwetu kwetu, mpira wa kwetu, kindakindaki ndo sisi, ushindi unatakiwa uwe wa kwetu.
Najua Haji Manara anakusikiliza, anakuangalia, lakini pia moja kati ya mameneja wakubwa wa timu ya Simba anakuangalia. Kuna viongozi wengi wakubwa wanakuangalia. Tungalitamani tukufahamu hata kwa sura, maana tokea tumeanza interview sijafanikiwa kuweza kufahamu. Unaweza tukatoa mask afu tukapiga interview
Ni kweli ukiomba nitoe natoa, maana nimefanya kwa upendo.
kwa upendo wa timu ya Simba.
Basi kindakindaki kwa upendo wangu mimi ndio.
Mwana HAS_BILLION ni namwomba atoe ili muweze kumuona. Najua nyie ni mashabiki wa Simba, lakini pia mngetamani kuona tunafanya interview na mtu ambaye mnamfahamu, halafu pia atatuambia mambo mengi kuhusiana na timu ya Simba. Nadhani sio mbaya sasa tukatoa ili waweze kuona pia.
Namvua Kagere kwanza.
Anamvua Kagere.
Namvua Kagere. Nataka zaka kwako mbili Kagere.
Bwana amemvua Kagere kwanza hii. Ameniambia hii ndo amemvua Kagere, eh?
Hapa sura nadhani mmeniona.
Hapo umemvua nani?
Hapa nimemvua mwana Simba. Nimemweka pembeni kwa sababu muda bado. Ndio. Na nimeheshimu tu kwanza.
Lakini baadaye mechi ikija
Ninavyo vinne, viwili vimebaki mkoa, viwili ninavyowapa Dar es Salaam. Toka tarehe 5 mimi. Yaani kwanza huyu ameingilia kipigo sio chake, unajua Kaizer Chiefs. Hichi kipigo kilikuwa cha Jangwani ujue. Mimi toka tarehe 5 nipo hapa ujue. Nipo Dar es Salaam mimi. Naishi guest na kula hoteli. Yaani nimetoka mkoa.
umetokea mkoa. Hicho ni kitu ambacho sikukufahamu. Nimeambia tu kwamba kuna shabiki kindakindaki ameandika magori mengi leo ya Kaizer. Sikufanikiwa kufahamu. Umetokea mkoa gani by the way?
Mimi nimetoka Shinyanga, alafu wilaya wa manispaa ya Kahama. Nadhani wanangu wa Kahama mnaniona.
Ndo
Washakuona. Niambie sasa leo unamwambia vipi kwanza, tukianza na CEO wa timu ya Simba, kwa sababu najua amepokea maneno mengi, watu wamezungumza vitu vingi mitandaoni. Leo umepata nafasi ya kufika hapa, unamwambiaje?
Sio kwa cha kwanza nampa pole kwa Haji Manara kwa kifo chake. Cha pili kwa CEO wetu mimi saluti sana na heshima kwake. Hakuna mwanadada mwingine. Yaani ukimtoa Mwanamisi mchezaji wa Simba Queen, sio saluti kwa, sina namba yake na wala sina uwezo wa kumfikia, ila saluti sana. Saluti.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamchukulia kwamba kwa sababu yeye ni wa jinsia ya kike basi hatakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuhimili wachezaji kama ambao walikuwa umewataja kina Kagere na watu wengine, lakini tunaona mpaka sasa hivi Simba inazidi kusonga. Hebu watoe wasiwasi wana Simba pia ambao hawamwamini sana kihivyo.
Ni kweli uelewa tofauti nchi yetu sisi ya Tanzania na mikoa zaidi ya 67. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawajafanikiwa kumaliza kupata uelewa. Kikubwa tumwamini yule dada ni wa kweli, anaweza. Tumezoea kutoka kwenye robo finali, hatua ya makundi kuingia robo finali. Sasa hivi tunagombania kwenda nusu finali. Dada saluti sana. Sana, zaidi ya sana, zaidi ya sana, zaidi ya sana. Sio mimi saluti. Mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi. Ila
Mwanzoni ulipokuwa unaambiwa kwamba sio yote anaenda kuwa mwanamke, mwanzoni ulikuwa una picha gani?
sielewi. Nilikuwa nimekataa kabisa, sema tu nilipoteza paka kadi. Kweli nilikuwa simuelewi.
Uliichana?
Nilichana ila please, yani nimesema nisamehe, lakini nimemuelewa yeye.
Sasa
Tatafuta namba yake, tatafuta namba yake, tampigia. Ongera, mwambie ongera.
niambie kwanza kwa watu sasa wa Shinyanga. Kuna watu wa Shinyanga ambao wanakuangalia hapa na walikuwa pia hawaamini kwamba utafika Dar es Salaam. Umefika. Tumeona moja kati ya watu ambao walitokea timu nyingine walitembea Kigoma mpaka hapa. Wewe umefika na bado umeendelea kukaa. Waambie jambo lolote.
Huyu jamaa kwanza nilikutana mimi nilimpita Kibaigwa. Mimi nilikuwa na gari nilimpita Kibaigwa.
Kabisa ulimuona ama ndo mambo ya timu ya Simba na Yanga?
Kwa sababu Kigoma mimi ndo nikozalisha mwanamke watatu, mimi na watoto wengi, yani inakuwa kikamera inakuwa sio. Na watoto wengi, watoto 8, kila mtoto na mama yake. Kwa hiyo watatu wako Kigoma. Kwa hiyo kule Kigoma napajua vizuri, na huyu jamani sio tu kwamba alikimbia kuja kwa, ni mwanariadha. Na sio siku 18 alizotumia, ametumia siku 22. Siku
Kwa hiyo ametupunguzia siku karibia pale 4 hivi.
8. Amesema yeye anatumia siku 12, ila akatumia siku 22. Siku 10 kabisa yupo njiani. Na alisema usimpe chochote zaidi ya chakula, na ukitaka kumpenda basi ungana naye kukimbia.
Ili wote muweze kufika Dar es Salaam.
Ukampe support.
Bwana, sasa niambie kitu kimoja tena ambacho labda wewe leo kabla ya mechi kuanza na mara baada ya mechi pia kukamilika, nadhani kwanza uliona mechi iliyopita na mechi hii pia utaenda kuitazama ama pia umeshaiona, kwa sababu wanasema kwamba kabla ya mechi kuanza unakuwa umeshaiona, especially wewe shabiki wa timu ya Simba. Umeniambia watapigwa magoli 7. Unaweza kunitajia baadhi ya watu ambao una uhakika nao leo wanaweza kafunga,
Ni kweli, lakini nyuma pazia ile, kwa sababu bado mpira hujaanza, isije kayo katokea Kaizer Chiefs. Ina maana mpira sasa kuna watu, kuna mtu anapiga hat-trick. Kuna wengine hawakwenda kule ujue South. Sawa? Nyuma ya pazia.
ambapo najua hata wewe haukwenda, ulikuwa nyuma ya pazia?
Ndio, na mimi nilikuwa nyuma ya pazia sikwenda. Kipato.
Niambie kitu kimoja, kwa sababu mechi ile ulitazama vizuri na of course pia leo umekuja kutazama mechi vizuri. Niambie kitu gani ambacho leo wewe kinakupa ushindi? Maandalizi haya na utofauti na maandalizi yale yako vipi?
Cha kwanza najivunia niko nyumbani. Cha kwanza najivunia niko nyumbani kwenye ardhi yangu, nchi ya Tanzania yenye amani na upendo. Afu sisi hatuwezi kufanya figisu. Sema tutatumia sisi kama sisi akili zetu kuwadhibiti Kaizer Chiefs au mafisi na utopolo wanaowapokea au mafisi wanaowadisi.
Mbona mnasema utoporo wamewapokea? Wao ndio wanaenda kuwapokea uwanja wa ndege?
Huu utani tu. Daudi Yanga utani tu blaza, usinichukie. Daudi Yanga utani tu, mimi mdogo wako bana. Ulinitania chooni, mimi nimelia blaza, nilia siku mbili nimefungwa. Huu utani tu.
Bwana Mwana HAS_BILLION ananiambia ni utani, lakini asante sana kutupa exclusive interview. Natamani uambie watu wako wa Shinyanga leo nini ambacho inabidi wajivunie kuwa sehemu ya Simba.
Cha kwanza ni salamu kubwa sana, Bonge Yanga Kahama stendi ndogo Kahama. Bonge niangalie vizuri kwenye TV. Niangalie Bonge, niangalie vizuri. Ndo mimi mwana Simba kindaki ndaki. Msibishane, ndo mimi.
Waulize wenzio ni kama
Bwana, ameandika hivyo bwana. Bwana, waulize wenzio kama unabisha. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika. Asante sana brother, lakini pia kwa mbele amesema kama
wanaonewa, ingia wewe.
bwana, kama wanaonewa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.